Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil amin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, tunaozungumza kuhusiana na suala la mtu kuomba dua. Kuomba dua ni kitu kimoja adimu sana, ni adhimu sana pia, kwa sababu si kila mmoja anaweza kuomba dua. Kuna taratibu za kuomba dua. Pia vile vile ulimwengu una mambo mengi sana ambayo yanafanyika hapa. Wakati unataka kuomba dua, wapo viumbe ambavyo vinaharibu dua, vipo viumbe ambavyo wewe unataka kutawasal, wao wanataka kufanya yao ili dua isiende zaidi, kwa sababu dua inahusisha na connect kwa Mwenyezi Mungu, na ili uwe online kwa kuongea na Mwenyezi Mungu uanze kusoma Qur'ani. Lakini kabla ya hapo, huu ukanda wetu wa dunia yupo ambaye anaweza kusababisha ile connect yako pia isiwe. Mfano, kuna dua mbalimbali ambazo lazima uzisome, ambazo kwa faida tu ya wewe mtazamaji nitakusomea walau bila aqali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aqsha aqshi mahara aqshi aqsha makshi shakmu nahshi nada al-aliyul a'la min fawqa arshi hayya Jibril ihbit ila al-ardh wa nada fiha bismi sabauti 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 fahabitu Jibril min as-samai ila al-ardh bi'adhabin fatiq fatafarrakat minhu al-jinnu sharqan wa gharba faya umala hadhihi al-makani sirfu ila qa'il jabal mawquf hatta naqdi hajatina wala tufsidu ala amal wa illa yursal alaykum shawadhu min nar wan nukhasi fala tansuran hayya hayya insarfu bi'izzati barahati barahati kariri kariri tati tati turan turan mazjari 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 tarkib tarkib barhish ghalmush khutayka nahud barshan kadhhir na musharkhi barahyura bashka ilahi kazamza inqlalit khabaratu ghiyagha kaida hula shamgha. Haya maneno unayozungumza watu wengi wanatafsiri kwamba ni kauli ya kuwataja majini labda. Hapana, haya ni majina Asmaul Husna, ni majina ya Mwenyezi Mungu. Nimeyasoma kwa kauli au kwa lugha inayosikiwa na majini. Majini wakubwa ambao wa asili wale wanajua lugha hii, na wakisikia kwa lugha hii basi wanahudhuria, kwa sababu Mwenyezi Mungu kawaumba majini si kwa waje kufanya matukio mabaya. Hapana, wameumbwa ili tumwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia wafanye mambo mazuri. Wapo wazuri, na wao wakija kuhudhuria katika dua yako wanapushi ile dua, na baadhi ya wale viumbe ambao wabaya wanaharibu dua wanakaa mbali kwa kupitia wale mabwana zao. Kwa hiyo kuna faida ambayo wewe mtazamaji umeipata. Si kila mmoja anaweza kuomba dua, si kila mmoja anaweza kuchuma dawa. Dawa asili yake jani moja limeshikwa na malaika, na ipo taratibu ya kuchuma dawa. Lazima umuombe, umtake ruhusa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima unyenyekee kumwambia yule kiumbe kwamba usilalamike, nenda na ukifika huko kamwambie Mwenyezi Mungu mimi na kadha. Hizi ndio taratibu za kusoma dawa. Mtume anasema ad-dawa'u mardhakum fi haqiqi ardhikum, dawa za maradhi zenu zipo katika ardhi zenu mnazoishi. Mafuhumu ya hii hadithi, ukiwa umepatwa tatizo katika ardhi ya Tanzania unaumwa, kwenda India ni mbwembwe tu, dawa zipo katika ardhi unazoishi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.